Hello, mambo zenu, popoa. Tushaandaa keji ya pili kwa ajili ya kuhamishia. Tazama walivyolala, wameshiba, wamelala. Sasa wakishiba, wakiwa wamelala hivi na vyombo vina chakula hivi, alafu wanalalia mpaka kwenye vyombo, hiyo kitu ndio huwa sitaki. Na chini wamemwaga mwaga. Sasa huwa natoa hiki chakula naweka nje ya keji. Unaona hapo chini wamwaga mwaga hicho. Watakapoona njaa wataamka, wataokota kwanza cha chini, ndiposa wataanza kulilia chakula kingine. Kwa hiyo mpaka watakapomaliza hicho cha chini, ndipo na mimi nitakapowawekea haya masinia, nikiona kweli wana haja ya chakula. Lakini hivi hivi wala siwawekei chakula. Karibuni sana kwenye chaneli yetu hii ni Kadala TV kutoka Tanzania. Welcome back my viewers, my fans. Unavyoona hivi nimewaamsha, tunataka nikuonyeshe jinsi wakishiba wanavyolala. Na kuku akishiba anavyolala, unaona wale wamelala wale, ndivyo anavyokuwa pale, ndivyo anavyokuwa. So nimekuja tu kuwaambia leo tumeanza grower na leo ni Jumapili. Kwa hiyo kasoro siku mbili tu kufika wiki. Kwa hiyo starter ile inatumika wiki moja na siku 5, wanakuwa wameshamaliza na unaanza na grower. So leo tumeanza na grower, na grower yetu ndio hii hapa kama mnavyoiona. Grower hii nayo ni kutoka Backbone, unaweza kuiona hii hapa. Wamekula sana, wamemwaga mwaga na wamelala, wameacha vyombo empty. Kwa hiyo nimewanyang'anya vyombo ili wasiendelee kunywa kwenye masinia. Hapa saa hizi nimewaamsha. Kelele hizo wanazopiga hizi ndo wanapigaga wakiwa wana njaa, hata kama upo wapi utasikia wanalia. Sasa hivi wanapiga kelele, sio kwamba wana njaa, unaona sio wengi wanakula kula. Wanapiga kelele kwa sababu nimewatibua, walikuwa wamelala. Leo tumeanza grower, tutawalisha grower mpaka wanaingia sokoni. Mimi situmii finisher kwa kweli. Situmii finisher my people. I'm not used to it. Kwa hiyo mimi ni grower mwendo kasi, grower kwenda mbele. Wakishatumia hiyo grower mpaka mwisho, kuku wangu wanakuwa vizuri sana, wanakuwa wanene. Sijawahi kuona tofauti kati ya grower na finisher ukiwalisha. Nishafanya hiyo research nikaona hamna maana, sije nikaanza kupanic siku finisher sijapata. Nikaamua msimamo wangu mimi ni grower mpaka wanaingia sokoni. Unaona bwana? Na hapo wameshapata chanjo ya kwanza. Jumanne watapata gomboro. Juzi nilienda kutembelea dada yangu huko mjini. Kwa bahati nzuri naye akawa ametembelewa na rafiki yake, naye ni mfugaji. Si unajua wafugaji tukikutana pamoja mawili matatu tunaongea, baadaye wakaleta nyama ya broiler. Nikamwambia mimi si broiler. Kwa nini uli? Wote wakanishangaa, dada yangu na mwenzake. Kwa nini uli? Mimi sili broiler. Kwa nini uli? Aka sitaki. Kwa nini? Wanapata chanjo, alafu chanjo tu ndani ya mwezi na mwezi huo tunakula. Mimi silagi broiler, nakula wa kienyeji au sasa. Wakanishangaza, akaniambia sikiliza, hawa broiler wangu nao wauza saizi sijawapa chanjo hata moja. Na mwenzake naye akasema hata mimi wale wa kwangu ndo namalizia leo kuwauza, sijawapa chanjo hata moja zaidi ya ile Primafarm na vitamin. Sijawapa chanjo hata moja mpaka wanaingia sokoni. Kwa hiyo wakanishawishi mpaka nikala ile nyama. Kwa kweli ilikuwa tamu, nilifeel kabisa kwamba nakula kuku. Basi nikala, tukaendelea kubadilishana mawazo. Nao wakaniambia kwamba kuku wake wanakufa sana na mafua. Nikawashangaa, bwana wanakufaje na mafua? Yaani nikawa nawashangaa. Sasa mimi nawashangaa wao na wao wananishangaa mimi.
Wewe kuku wako hawashikwagi na mafua? Nikamwambia broiler. Mimi sijawahi kuona mafua kwa broiler. Sasa ndani ya mwezi mmoja utawapa nini? Unawapa full band, sijui unawapa sijui nini, sijui unawapa nini. Nikamwambia Mungu aniepushie kabisa. Sijawahi kukutwa na hilo na sitaki kabisa kukutwa na hilo. Mimi ninachozingatia ni usafi, wanapoishi ni pakavu, wanapata chakula safi, maji safi, wanapata antibiotic, wanapata na vitamin ipasavyo. Hayo ni mambo yangu ya msingi mnayoyazingatia. Kinyume na hapo, mimi sioni kwangu mafua. Hawakoromi. Nikamwambia kuna wakati wanakoroma na wapotezea. Ninapoona wanakoroma, ninachofanya mimi ile pale sio wamemkanyaga mguu. Ninachofanya mimi kama madirisha yalifungwa, nafungua madirisha, nafungua mlango, naacha wazi kila sehemu ili wapate hewa ya kutosha, na ile hewa ya ndani iweze kutoka nje, na nahakikisha wanapokaa ni pasafi pakavu. Nitawapa tu antibiotic hiyo hiyo, mwendo safari. Kwa hiyo siwapi kabisa dawa za mafua, sijui za nini, mimi sihangaikaji. Kwa hiyo my fans, ni kweli nimethibitisha kwamba broiler wanapataga mafua na watu wanahangaika sana, hata huku, hata dada yangu pia amehangaika sana na mpaka kuku wake wengine wamekufa kwa sababu ya mafua. Lakini labda mimi nina neema ya pekee yangu, Mungu amenijalia tu neema. Mimi kwa kweli sijawahi kupatwa na mafua ya kutisha hivyo. Yaani wakianza kukoroma mimi naangalia tu mazingira yamekaa sawa. Yakikaa sawa mazingira, mimi sina muda. Yakikaa tu sawa mazingira, sina muda wa kutafuta dawa. Kwa hiyo jitahidi tu kuweka mazingira yawe safi, hewa ya kutosha, wakae mahali pakavu, pasiwe na unyevunyevu, pasiwe na ubichi ubichi, pneumonia. Unaona eh? Wapate chakula safi. Fuatilia utaratibu wetu wa zile antibiotic vizuri, na wewe baadaye utakuwa mzoefu, utashangaa na wewe hutumii kabisa chanjo. Mimi natumia chanjo mbili, Newcastle na Gumboro, wiki ya kwanza na ya pili. Siachi kabisa chanjo na sikushauri kuacha chanjo. Hata ambaye ameniambia ameacha chanjo kabisa, nikamwambia wewe hongera, nayo hiyo ni neema yako. Siwezi kumuiga, siwezi kumuiga. Hatuigi kila kitu jamani, lazima tuwe makini. Hatuigi kila kitu. Kuna kuku mmoja pale naona si wenzio amemkanyaga kwenye kugombania chakula, anachipia. Sasa natafuta namna ya kumtoa na kumsaidia, kwa sababu nimeshaandaa keji kubwa kule ya kuwahamishia. Wakishatimiza wiki mbili, sasa hivi wana wiki moja na siku 5. Mungu akinisaidia, sina uhakika kama ni leo au kesho, tunaweza tukawahamishia kwenye ile keji kubwa ili wapate nafasi. Unaona sasa wanabanana mpaka wanakanyagana, wanaumizana. Huyu anasumbuliwa na mguu huyu. Huyu hapa. Huyu. Unamuona huyu? Unamuona huyu? Unamuona huyu? Kwa hiyo hata wakati wa kuhamisha itabidi nimtoe peke yake, nisimchanganye na wenzie asije akaumia zaidi. Wakishahamia keji kubwa kule, najua watakuwa vizuri tu, sababu kuna nafasi ya kutosha. Mimi nawapenda sana. Leo tumeanza grower, hiyo itakuwa ni mwendo kasi mpaka wanaingia sokoni. Nawatakia ibada njema, Jumapili njema jamani. Nawapenda. Umesikia naimba wamenyamaza kimya? Nawapenda. Umesikia wamekaa kimya, wanasikiliza muziki hawa. Nawapenda. Unasikia sauti yao ya kulia, usikii? Wanasikiliza muziki, wanapenda muziki hawa. Nawapenda. You see? Wako kimya kabisa. So siku nyingine unaingia unawaimbia kuku wako ili wakue haraka, wakuletee hela. Sawa ndugu zanguni. Ciao.